Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na maelezo ya hii sura, Surat Al Mutaffifin, na tulisimama jana katika aya ya 7, 8 na ya 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla inna kitaba al-fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Aya hizi nzito zinatoka katika Surat Al Mutaffifin. Na hii Surat Al Mutaffifin linalozungumza ni dogo, kupunjana katika mizani, kupunjana kwa grams kidogo, lakini na athari yake kubwa sana katika jamii, athari yake kubwa sana. Tahsabunahu haina wa huwa inda Allahi adhim, mnaliona jambo dogo lakini kwa Mwenyezi Mungu ni adhim. Hii Mutaffifin kama hadithi iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, khamsun bi khamsin, inasema kasema mambo tano haya kwa mambo matano haya, naye akataja kwamba ma naqadha qaumu al-ahd, jambo la mwanzo, illa sullita alaihim aduhum, kaumu yoyote ile wakivunja ahdi baina yao na wale, hata ikiwa maadui wao, waweke ahdi waliowekeana, wakivunja basi Mwenyezi Mungu wapa nguvu maadui zao wakawapiga. Ya pili, ma hakamu wa ma hakamu bighairi ma anzala Allah, na yote atakayehukumu kwa yasiyokuwa yale aliyoshusha Mwenyezi Mungu, basi illa fasha fihim alfaqr, huenea ufakiri katika jamii. Na jambo tatu, wala dhaharat fihim alfahisha, na hayatokei maovu na machafu yakifanyika isipokuwa na huzidisha mauti katika nchi, ila fasha fihim almaut. Na likaja ila nne, wala tafafu almikyala, wala hawajapunja punja katika vipimo ila isipokuwa muniu nabat, hunyimwa mimea, wa ukhidhu bisinin, wakatekwa katika ukame na njaa. Naam. Alafu nne, wala manau zaka illa hubisa anhum alqatr, na wale hawazuii zaka isipokuwa, na kama nazuia zaka maana hufungiwa mvua sipate, hunyimwa mvua. Hadithi hii khamsu bi khamsu ina uzito fulani katika kuelezea mambo yote muhimu haya, matokeo yake haya, ikiwa unakwenda kinyume na yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kwa hivyo moja katika haya almutaffifin wanaotajwa hapa, wenye kupunja, wapunjao katika mizani, mizani ya kila kitu, wanaopunjana katika muamalat baina wao na wenzao, hata ikiwa Waislamu au si Waislamu. Wailun wailun yaumaidhin, watakiona chao siku hiyo. Wailun yaumaidhin lilmukadhibina alladhina yukadhibuna biyaumiddin, watakiona chao siku hiyo. Lakini sasa basi, kabla hapo tulisema kalla inna kitaba alfujari, aya 7, sivyo hivyo, hasha, inna kitaba alfujari la fi sijin, hakika alkitab bimaana yale yaliyoandikwa, maandiko yaliyohifadhiwa na malaika, kitabu hicho cha waovu watupu kimetiwa katika kitabu hichi. Hamkallah, kitabu hicho kimeandikwa amali za watu waovu tu ambao wanastahili kwenda motoni, kitabu alfujar. Na waovu wao sio kwamba ni waovu makafiri abadan, hajasema kitabu alkufari, basi alfujar, wakiwemo makafiri, wakiwemo washirikina, wakiwemo waumini waliopindukia mipaka katika fujur, katika maovu na dhulma. Kitabu chao kiko katika sijini. Na kitabu alfujari la fi sijini.
Na sijin katika sifa zake wako katika asfali safilin, kama imenukuliwa kwamba kitabu hicho kiko katika sehemu daraja ya saba katika ardhi chini, katika jiwe jeusi, jabali jeusi limezingiwa chini huko. Athar katika athar imekuja maneno, na kwa hivyo lazima iwe katika watu wenye kumiliki kitabu hicho watakuwa huko na kitabu chao asfala safilin, kwa sababu inapokuja aya laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba binadamu katika hali katika nini hali iliyokuwa nzuri kabisa, katika namna yani ya ubora wa maumbile. Lakini sasa ikiwa atakwenda kufanya maasi akapinga yale yaliyoamrishwa, thumma radadnahu, tumemrejesha asfala safilin, wa chini wa chini. Na hasa katika wanafiki tunaposoma innal munafiqina fi darki al-asfali, katika nini shimo la chini kabisa, stage ya chini kabisa minan nar. Na wanasema katika kwamba wanasema hii sijin kipo chini, fi asfali safilin, chini kuliko kila kitu kilichokuwa chini. Vipi tumejua? Tumejua bilmuqabil, kwa mukabala wa haya tunasoma nini? Inna kitaba al-abrari, chini huko kitabu cha watu wema wanaokwenda peponi, la fi illiyin, kiko katika nini juu kabisa huko. Al-ulu ta'ala Allahu, ya neno al-ulu ala al-illiyin bimaana juu kabisa. As-sabiquna as-sabiqun, wale watakaopata maksi nzuri kabisa watakuwa huko juu fi illiyin. As-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun, wamekurubishwa kuwa chini karibu na arshi rahman, wako juu kabisa fi illiyin. Kwa hivyo tunaposoma sisi kwamba iliyin waloko juu kabisa, yashhaduhu almuqarrabun, wama adraka ma iliyun, kitabu marqum, iliyun kitabu marqum yashhaduhu almuqarrabun, watashuhudia watu almuqarrabuna waliokurubishwa na kusogezwa karibu na nini, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka watakuwa fi a'la iliyin. Na siku zote tunajua katika sijin narun musada, moto unawaka sana, fi amadi mumaddada, katika nguzo ambazo zimekwenda kwa urefu sijui ziko wapi, wako chini kabisa huko, hakuna njia ya kupinda wala moja mpandie mwenzie alafu achupe upande wa pili, si jela za kidunia hizi. Huko katika sijini chini huko. Naam, kwa hivyo kitabu hichi cha maovu, kitabu al-ashrar, watu wa shari hawa fujar. Kwanza akasema sijin la alaka bisijin, tumesema kwamba ni jela, sajin jela, na sijin bimaana pahala pa dhiki kabisa, na siku zote huwa hivyo. Halafu pahala mudhlim, kiza kabisa. Hebu niambie, chini kule asfala safilin, itakuwa kuna mwangaza huko? Lakini iliyin, kitabu al-abrar, iko katika nafasi kubwa, fi sia, wasaa mkubwa wa eneo, katika mnur, katika nini, katika pahala pa raha kabisa, hakuna kiza huko kwenye iliyin. Kwa hivyo ukiona kwamba ikiwa iliyin kuna mambo mazuri juu kabisa huko, kwa hivyo bila shaka sijini itakuwa chini kabisa, kinyume chake. Huku tunaona kwamba imetajwa nini? Imetajwa sijin bimaana dhiki, kifungo na kiza, vitu vyote vitatu hivi. Kwa hivyo huko hakuna dhiki, kuna wasaa mkubwa katika iliyin, nafasi kubwa, na hakuna kiza, kuna nuru ala nuru huko, na hakuna kifungo huko, kuna uhuru wa kutosha. Katika nini, katika lugha, katika balagha siku zote kuna kitu kinaitwa alihtibak. Alihtibak, unachukua neno hapa, upande wa pili mukabili wake jambo jingine na kutajia jingine. Ina maana iliyotajwa hapa kule kinyume na hapa, na huku unataja jipya hakuna kule. Kwa hiyo unaweza kuchukua mukabili nayo ukapeleka kule sifa. Mfano kama hivi, ukawa unajua kwamba sijini chini asfala safilin, kutokana na iliyin fil ulu, wako juu, muqarrabuna inda Allah. Unajua kwamba idhan sijini iko chini kabisa. Na dalili kwa aya nyinginezo, Thumma radadnahu asfala safilin innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Na hapa ihtibak unapata nini? Kama ukienda katika Al-Imran kuna aya qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira yarawnahum mithlaihim ra'y al-ayn. Katika aya hii mwanzo mwanzo sura Al-Imran, qad kana lakum aya, ni aya ishara kwa Mwenyezi Mungu, fi fi'atayn, katika nini? Makundi mawili, iltaqata, yalipokutana makundi mawili, kundi la waumini na kundi la washirikina, katika nini? Vita ya Badr. Fi'atun, jeshi la mwanzo, tuqatilu fi sabilillah. Kwa hivyo lengo limetajwa, wao wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa ukhra, na kundi lipi jingine, jeshi jingine, kafira. Kafira huku kataja ni sifa ya jeshi la waumini, tuqatilu fi sabilillah. Wa ukhra nyingine kataja ni kafira. Ungeliambiwa wa ukhra kamilisha wewe utasema tuqatilu fi sabili shaitan au tuqatilu fi sabili taghut, au sivyo? Taibu, ukaambiwa hujatajwa mwanzo, ukhra kafira. Kwa hivyo ukienda mwanzo fi'atun tuqatilu fi'atun mu'mina, kafira imepunguzwa kule mu'mina, ichukue mu'mina kutokana na kafira. Hii inaitwa ihtibak katika lugha, katika balagha, kwamba anataja sifa huku uchukue opposite yake utie kule, anataja kule uchukue opposite yake utie kule. Kwa hivyo itakuwa kwa ufupi, ukitaka kwa urefu aya Sheikh Sharawi ndio anasema fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun tuqatilu fi sabili shaitan. Kwa maana utakayoipata, sio kwamba ndio maneno ya Qur'ani haya, ndio istintaji kutoka usomaji wako ndio unafahamu maana kwa ukamilifu unaposoma hivyo, sawa. Kwa hivyo hii tofauti kwamba ikiwa sijini katika sijini na sijini sifa zake zinajulikana, kiza na pahala dhiki na pahala jela, hasa huna uhuru wote. Kule una uhuru wa kutosha katika al-abrar. Abrar fi abrar kitab al-abrar la fi illiyin, sawa. طيب wama adraka ma sijin, wama adraka ma sijin, kitu gani? Unajua nini hiyo sijin? Tumeeleza jana kwa ma adraka bimaana kitu ghair mahsusa, shay ambayo huwezi, sio tangible, sio kitu, ni kitu abstract, kitu ambacho hakionekani, kitu ambacho unaweza imagine tu, lakini na imagination haitokufikia kwenye uhakika wa jambo. Kwa hivyo siku zote inakuwa abstract kitu hicho na maadraka, sio kama alivyosema Musailima al-Kadhab akajitia mtume uongo alfilu wama adraka malfilu, tembo. Unajua kitu gani tembo? Kila mmoja anajua sasa kitu gani kipya umeleta, au sio? Abadan hujaleta kitu kipya. Dhanabun wabil wa khurtumun tawil, maneno ambayo yote anajua mtu mkia yake umekaa vipi, mkonge wake umekaa vipi. Kwa hivyo hata ukijaribu kuleta lako utapambana na yale ya Mwenyezi Mungu ambayo yanakufanya ushangae. Wama adraka, hakuna moja ukakitafuta kitu ukakiona duniani ikaja katika experience yako katika maisha yako, abadan, never. Wama adraka, basi vitu ambavyo visionekana min alghaibiyat, ngoja mpaka ifike siku tuponeshwa, sasa kumbe ndio hii. Na ndio kama alivyoeleza siku moja marehemu Sheikh Abdul Majid Zindani, anasema kitu tulichokielezewa unaweza ukapicha wewe na mwingine akapicha nyingine na mwingine picha nyingine, lakini utapokuja katika waqi ukakiona kitu chenyewe, zote zile zinafeli na kujalia waqi. Akasema kwa mfano, unamtuma mtu nenda katika library, ingia katika library, ukifika mlangoni nenda kulia mpaka mwisho, wacha shelf za mwanzo zote, halafu nenda zako moja kwa moja mpaka mwisho kulia kule kuna shelf sehemu sita, sehemu ya juu kabisa kushoto kuna kitabu kitoe. Unaweza kwenda mpaka ukafika pale, au sio? Mpaka ukafika, nikaniambia ukifika mlangoni pinda kulia, wacha shelf za mwanzo. Ukishapinda kulia alafu kamata kushoto, mwisho katika kona kule. Katika shelf sita ndani zake ya pili, ya tatu, ya nne, kamata ya mwanzo, toa kitabu. Sasa wewe utapofika pale, ndio hii ndio library yenyewe, kumbe kubwa hivi.
Wewe unafikiri kilibrary kidogo cha mita 3 4, kumbe library unakwenda huku mita 50. Kumbe kubwa, tazama mashelfu yake makubwa, wewe unakwenda moja kwa moja mpaka unafika kule unakichukua kile kitabu unachukua Lakini sasa inakuwa nini? Ainu al-yaqin hapa. Mwanzo ilikuwa ilmu al-yaqin, lakini unapokuja aini inabadilisha kabisa ile ilmu yaqin. Kwa hivyo hapa wama adraka yote inakuja lazima ushangae, halafu chukue maalumati kutoka kwake mwenyewe Mola ili upate kujua makusudio haya. Wailun wama adraka masijin, kitabu marqum. Kitabu marqum, kitabu kina bayanati yote, maelezo yote yaliyopigwa chapa, yaliyoandikwa, wote watu wamefasiri kila kitu. Na hizi nakshi naona hizi katika kishati na maneno mafulana zetu wanasema marqum, zimekuwa nini? Zimekuwa printed, zimeandikwa, zimefanywa nini, almuhimu zimedawiniwa, zimebainishwa kwa wazi, hakiwachi cha mwovu hata moja, hakisahauliki, hakibadiliki. Marqum, yani kitabu marqum. Kila sifa za kuhifadhi kitabu hichi namna gani huwezi kukijua, wala usitaki kukijua, wachia wao wenyewe inshallah biidhnillah, wanakwenda kwenye sijini wakakutana nalo. Wewe subiri yako iliyin huko inshallah, Allahumma ja'alna minhum min al-iliyin inshallah. Kwa hivyo hapa kitabu marqum, kitabu kilichoandikwa vizuri na kwa kadri mwenyewe alivyokiamrisha kiwe, kwa kuamrisha malaika wake kuandika, kikahifadhiwa katika sijini. Kitabu wama adraka ma sijin. Sijin ni pahala, lakini kitabu inna kitab alfujar la fi kiko nini katika sijin, pahala kimewekwa katika pahala sijin. Wama adraka ma sijin, anaelezea hapo pahala penyewe, lakini baadaye kawacha hapa, anakwenda kwenye kusudia ile kitabu chenyewe, kitabu alfujar, kikaja kikaeleza nini? Kitabun marqum, kitabu kilichoandikwa kikahifadhiwa amali za watu wote waovu, hakijaacha kitu wala hakijabadilisha kitu wala hakitoki kitu mo, na kinamjua mwenyewe kila aliyefanya amali mbaya kitabu. Ukubwa gani basi kitabu hicho? La fawqa alkhayal, beyond your imagination, imagine utakavyo imagine, lakini kitabu hicho chukua maalumati haya huko, watu watajua tutapofika inshallah, majana min ahli janna inshallah. Tayib, anasema halafu kwanza sijini, tukisema sisi idha ulqu minha makanan dayiqa, katika aya nyingine muqarranina, wanapofungwa huko katika pahala pa dhiki. Ikiwa aya inasema nini? Huu moto wa sairi uliotajwa katika aya hii, nafikiri Furqan sijui, idha ulqu minha makanan dayiqa, watupotumbukizwa watu wakavurumishwa katika pahala pa dhiki, motoni ko sair, muqarranina, hali wamekuwa wamefungwa bila asfad. Kwa hivyo inaonyesha namna gani sijini inakuwa hali gani. Halafu tena kaondoka kwenye sijini karudi kwenye kitabu, wama adraka ma sijin kitabu marqum. Yani ukiacha aya hii wama adraka ma sijin, utachukua kule ina kitabu alfujari la fi sijin, kitabu hicho marqum. Kwa hivyo ni kitisho. Yote haya ni matishio ya kumfanya mtu arudi au amwamini Mwenyezi Mungu, aamini maneno haya kwamba si ya mzee Mkumba, haya maneno ya Mola mwenyewe. Hakuna yote anaweza kuandika hivi, hakuna akili yoyote ya kiumbe chochote kilichoumbwa na mwenyewe Mola akaweza kuyapanga na kueleza haya ila mwenyewe Mola. Kwa hivyo lazima tuamini kwa fitra yako ulioumbiwa, maumbile yako na ujuzi wako uliopewa na maneno mazito kama haya, hakuna ila ukubali tu kwamba hadha min indillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Hebu niambie, mtu alioishi asiyesoma karne 15 nyuma katika jangwa, hana experience ya mambo yote, sio kama mambo ya kisasa sisi. Mangapi yamevumbuliwa katika karne hizi mpaka kufikia leo, na mangapi yanazidi kuvumbuliwa, na zana ngapi zinazotumika katika kutafuta elimu katika kila njia, katika ni kuchunguza na kila kitu.
Usitizame leo tunatumia kompyuta, tunazama katika matelescope, tunafanya nini, tuna vyombo vya kila aina vya kukujulisha kila kitu. Rudi nyuma karne baada ya karne, watu walioishi karne miaka 100 nyuma walikuwa hali hii, wanaishi vipi, wanakwenda vipi, wanachunguza vipi mambo. Walikuwa miaka 200, 300, 1500 wakati alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume. Ataweza kueleza maneno haya kweli? Abadan, abadan. Kwa hivyo watu waandishi wa visa vya uongo vya kuimagine wengi sana wako duniani sasa, na kila siku zikenda na vitabu vya uongo vimejaa tele, manoveli ya kila aina, vitabu ikiwa vya detective, ikiwa vya nini, vya kila aina, na uongo mwingi unaandikwa. Na mtu mwenye akili yake akichunguza sema hii haiwezi kuwa, hii this is impracticable, haiwezi kuingia, hii haikubaliki. Kwa mwingine, kwa jicho la mtu mwingine anatoa makosa 100 pale. Na yeye mwenyewe mpe tuambie kiandike tena kitabu hicho, mwenyewe atatoa makosa 1000 ndani yake, atajirakibisha zaidi. Hicho kitabu andike mtu asijue kuandika kusoma, alikuja karne 15 nyuma, aliandikwa kitabu kwa muda miaka 23, hakuna chochote kilichobadilika, hakuna chochote kilichochange kitu. We maisha Mwenyezi Mungu ametujalia binadamu mutaghayyir siku zote. Leo anafahamu hichi, anaona kitu, akili yake imekamata kitu. Baada ya mwaka, miaka 5, 10, akili yake imeshageuka, kile kishakiona cha kipumbavu, anataka kingine. Binadamu ghayar, tuko katika kubadilika, na Mwenyezi Mungu atujalia hivi maksudi ili nini? Uone uthibitisho wake, miujiza Qur'ani hii baada ya karne 15 na maandishi yake kimebakia vile vile, na kushuka kwake miaka 23 hakujabadilishwa hata neno moja ndani yake. Peke yake dalili ya kutosha za kuonesha kwamba hichi kitabu kinatoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kitabu marqum, wail, wailun, wail, atakiona chake, ole wake. Kitisho kikubwa hii wail. Simama wail, soma hata mara tatu nne kwanza, uanze kuweza kumagnify, kukikuza kile kitisho chenyewe kimekuwa kitisho anakitaja Mwenyezi Mungu hichi. Na Mwenyezi Mungu akisema atakiona chake, basi bila shaka atakiona chake kwa msemo wake Allah, sio kwa binadamu. Maana wewe utakiona chako, hata nifanye nini? Hata sukuma ngumi nitakinga. Hata wewe yuko huko nini wa kushindana na kubishana na kumzidi, au sio? Ndio binadamu tulivyo. Mwingine ana nguvu zaidi uko wewe. Anjo nionyeshe. Unanitishia nini wewe? Wewe kama si chochote kutajia. Kwa hiyo lakini Mwenyezi Mungu akisema wail, hatari wallahi. Wail. Si leo fanya utakavyo, lakini yauma idhin. Siku hiyo wailu yauma idhin lilmukadhibina. Lilmukadhibin, kataja neno mukadhibin peke yake kwanza, alafu uchukue maana mukadhibina, wenye kukadhibisha kila kitu, wanaokadhibisha Qur'ani, wakamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakanusha kwamba kuna kufufuliwa, wakakanusha hili na hili yote, mukadhibina, mukadhibina, kila kitu. Lakini sasa kosa kubwa zaidi kwamba wanakadhibisha alladhina yukadhibuna biyaumiddin, miongoni mwao hawa wale ambao wanakanusha siku ya malipo. Ad-din huwa aljaza, bimaana kwamba unakanusha kwa sababu unataka kwenda kuua, unataka kumdhulumu mtu milioni zake, halafu kisha unakuwa basi uje tu kwa furaha tu, hakuna chochote, ukishakufa basi. Simba kila mnyama basi kesho kwanza atalipiza kisasi yule alioliwa. Wanyama mwenye pembe atasimamishwa na yule asiokuwa na pembe akapigwa na pembe achukue haki yake kwanza kabla hajageuzwa mchanga. Wallahu a'lam taban. Kwa hivyo alladhina yukadhibuna biyawmiddin, ukikanusha kwamba kuna siku ya hisabu, ad-din huwa aljaza, siku ya jaza na malipo, bimaana kwamba yote mengine utafanya wala hujali. Kwa unajua kuna jaza itasimamishwa, na mimi uko nadai wangapi mimi, huyu ananidai hichi, huyu nimempiga kofi, huyu nimemnyang'anya hichi, nimemuumiza huyu, nimemvunja mguu huyu, halafu baadaye hebu imagine wale mijizi inatoka kwa grupu, kila mmoja akashika panga lake, mara avunje nyumba hii, avunje, mara afanye.
Niambia watu kama hao watalipa nini? Au wakakaa wakaua kijiji kizima watu nini? Tukezia vijiji vingapi nasikia wameingilia watu, wameua ua, wamenyang'anya vitu wao, wamekimbia. Hebu niambia kama mchezo hawa anaamini yaumul kweli hawa? Abadan, haimo kabisa eh? Alladhina yukadhibuna biyaumiddin. Na hawa anasema Mwenyezi Mungu, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, hawezi kukanusha tu yoyote wala haikadhibishi illa kullu, bimaana kila, mu'tadin, mwenye kuruka mipaka, athim, mwingi wa madhambi. Illa kullu mu'tad nasema mu'tad dhaka alladhi tajawaza alhadd, amepindukia hudud zote, mipaka yote. Tajawaz had fi udwanihi wa fi dhulmihi wa fi tughyanihi, katika uadui wake na udhalimu wake na upotofu wake, kapindukia mipaka. Huyu mu'tad. Bali anayepinga kwamba kuna jazaa huwa almukadhibina, waliokanusha kwamba hakuna mtume, usitudanganye, wala hakuna hisabu. Maneno ya Mwenyezi Mungu kayapinga, sikavuka mipaka huyo. Kullu mu'tadin, tena mwingi wa kufanya dhambi, athim, sio athim. Athim fa'il, la fa'il hapa mfumo wa nini? Mubalagha katika ni ithm, sana mfanya dhambi sana. Kullu mu'tadin athim. Kwa hivyo athim kathir al-ithm wa yule aliotajawaz alhad katika dhulma, katika kila kitu. Almu'tad, imetumika neno mu'tad, taadda hududaha, amepindukia mipaka yake, akafanya yote ya uovu. Ukiona neno mu'tad peke yake, lakini inakupa maana kubwa sana eh? Waman yataadda hudud Allah, yeyote anayepita anayekiuka eh? Walladhina hum fi furujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, walahum wake zao na milki yamin. Faman nini au ma malakat fa innahum ghairu malumin illa nini, faman ibtagha waraa dhalika, akaiwacha wake zake na wale milki yamin, anayetaka kinyume na haya, faulaika humul adun. Adun ya nini? Wanavuka mipaka. Adun, almu'tad, yote maana moja eh? Wanavuka mipaka. Na kwa hivyo huyu anayevuka mipaka huyu na mwenye kufanya dhambi nyingi amezidisha jingine bado. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatiru alawwalin. Idha tutla alayhi ayatuna, anaposomewa aya zetu nini usema? Qala asatiru alawwalin, anasema hivi visa vya watu wa kale. Hizi khurafati za uongo zote hizi. Asatir alawwalin jamu ustura au istara, asatir yale ma satarahu alawwaluna, walioandika katika mistari, walioandika alawwaluna, watu wa zamani, visa katika vitabu vyao na khurafat mbalimbali na khayalat, imagination zao. Kwa hivyo ni hadithi zote na nyingi, najua hadithi za watu wa kale nyingi zipo eh? Hadithi za Esopo hadithi za nini, Alfu Lela Ulela, hadithi mengi tu ya kuwalazia watoto usiku wakitaka kulala eh. Hapo kale shaanza once upon a time eh. Kwa Arabu sema kan ya makan fi qadim zaman ilikuweko katika zama za zamani, halafu kisa kinaanza. Akiendelea kidogo, tunahuko anamgusagusa kichwa mtoto wake huyo, kishalala kishalala, huyo anaondoka, kisa kimekwisha. Hizi ndo nini asatir awalin, hadithi za nini Za watu wa zamani za uongo. Kitabu cha Qur'an, Mwenyezi Mungu maneno mazito kama haya, qala asatiru awalin, hii tena mu'tadi wala si mu'tadi, kapindukia mipaka wala kumkadhibisha Mwenyezi Mungu maneno yake. Qala asatiru awalin. Na ajabu kwamba sura hii jinsi ya vitisho vingi imekuja kalla hapa tena, kalla mara nne katika sura ndogo, sura ndogo kama hii ambayo aya zake ndogo ndogo na aya 36 ndani yake kalla nne. Subhanallah, bila shaka na kalla na bal ikija ni bal kusema nini? Kinyume na yale yaliyotajwa. Bal linafi kalamin sabaq, kuyakataa yale yaliyopita kwa kuthibitisha ghairuhu, yasikuwa yale. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.